Bwana Suma, moja ya posti ya Motra the Future ambayo ilileta mtazamo tofauti kidogo baada ya kusema kuwa akiangalia marappers wote haoni tena rappers. Marapa naona mnabana pua. Yaani kama rapper amebakia yeye peke yake. Nikajiuliza, Suma Mnazaleti ameiona hii posti? Inamaanisha kweli Nikki siku hizi anabana pua? Yaani kama ameenda in voice ya Master J kumwambia Alikiba anabana pua. Kweli? Hamna rappers, marappers siku hizi mnabana pua.
Aliyesema hivyo ni Montra. Niliona pia posti kutoka kwenye media zingine. Nikiwa kama mmoja ya wasanii Tanzania ambao tumesha rap, unajua kurap, kutoa nyimbo zikahiti za hip hop. Mimi nilitoa Agano Jipya na Stamina. Nilitoa Tafakari na Ben Pol na Mabeste, inashika jiwe la wiki kwenye media fulani, inakaa kwenye chart kwenye top 20 za media kubwa Tanzania. Nilitoa Nyota wa Mchezo na ngoma zingine mbalimbali za hip hop. Montra kwanza sijajua mpaka amejiona yeye ni rapper namba moja. Ametumia vigezo gani kujiona yeye ni rapper namba moja?
Wengine wote mnabana pua.
Kwa sababu sidhani kama Montra pia ana hit song kubwa ya hip hop. Montra namfahamu, ila sidhani kama ana hit song kubwa ya hip hop kwenye career yake. Sidhani kama Montra ni rapper mkubwa hivyo anavyojiona. Sidhani kama Montra unaweza ukamchukua ukampeleka Kasulu, ukampeleka na Chingwea, Liwale, Masasi, watu wanalipa 5,000 kumuona Montra the Future akipiga show. Sidhani kama unaweza kumpeleka Morogoro, Dakawa, Dumila, Kilombero, Ifakara, Iringa, Mafinga. Kwa hiyo kama ni watu hawawezi hata kulipa 5,000 kumuona, it means Montra bado hajarap kama ambavyo yeye anadhani amerap kwenye muziki huu. Na kusema amebaki yeye ni rapper pekee, nimeona marapa wengi pia wapya waliokuja hapa karibuni, mayang young hawa walikuwa wanasema mimi ndo king of new school, mimi ndo rapper bora. Hatimaye juzi nilikuwa naangalia chati hizi, jamaa wanatoa chati za data za mwezi Februari. Marapa unamuona Roma ana nyimbo mpya, unamuona Stamina, Professor J, AY, Mwana FA, Young Killer, wale watoto ambao ndo mayang young, wanasema wa kizazi cha matrapu hawapo, namaanisha hawapo kwenye listi pale wale wa matrapu trap.
Young Lunya unamaanisha au? Mbuzi hayupo hapo?
Wale wa mwezi Februari nimeangalia chati zile, namuona Professor J, namuona Darasa, namuona Stamina, namuona Roma, namuona Young Killer, namuona Nei, namuona Billnass, naona marapa ambao sio marapa wa trap. Wale wale marapa conscious wakina Young Killer, wakina Stamina, wengine hawana hata nyimbo mpya wakina Roma, bado wako kwenye chati pale. It means mtaa bado unawasikiliza hawa. Mtaa ndo unajua kwamba hawa ni marapa bora kuliko hichi kizazi cha matrapu trap madrili drili. Sijui unanielewa vizuri, ambacho wenyewe pia wanaamini wao ndio wako kwenye mainstream, wao ndo wanafanya vizuri, kitu ambacho sio kweli. Numbers danganyi. Tunaona namba, tunaona majina yale yale. Tunamuona Young Killer hana nyimbo mpya, tunamuona Stamina hana nyimbo mpya, hajawahi kuimba trap wala drill. Sijui unanielewa? Tunamuona Roma hajawahi kuimba trap wala, tunamuona Professor J, Mwana FA, sijui AY, sijui Darasa. So hawa vijana wanapenda kujipa hayo majina, mimi king wa hip hop, mimi ni mfalme, kitu ambacho sio kibaya kwenye mziki, lakini Montra the Future hajafikia level ya kusema yeye ndo rapper namba moja.
Cha kumshauri Motra the Future.
Aache kabisa. Yaani Montra the Future hajarap vyovyote kwenye hii game ya Tanzania mpaka kufikia kuwa namba moja. Sio moja tu. Montra hayupo kwenye 10 wala 20.
Kama yupo unahisi nini kinambeba?
Nigga, si tumerap. Kilichombeba labda kutokea Arusha, kwa sababu kuna watu wa Arusha wengi kwenye media, labda walimpromote kijana mwenzao.
Bwana Suma, kwa
Twende hiyo swali muhimu sana.
ngoja kwanza, sawa.
Kinachombeba, twende swali muhimu.
Kinachombeba Motra the Future unahisi ni nini? Mpaka sasa hivi yupo kwenye game anaweza kuongea kitu watu mkakipata mkakisikia.
Labda kutokea Arusha, yani kinachombeba Montra, labda alitokea Arusha akakutana na ndugu zake wa Arusha hapa town ambao walikuwa kwenye mainstream ya media, na kaka zake weusi walikuwa kwenye muda huo wanafanya vizuri, wakina Joh Makini, wakina Nikki wa Pili, wakina G Nako, wakambeba na yeye mdogo wao kutoka Homeboy, na wale watangazaji wengine wa Arusha Arusha wakampa promo. Lakini kusema Montra the Future kuna kitu chochote amerap mpaka kujiita yeye ni rapper namba moja aliobakia, hakuna chochote. Amerap wapi?
Bwana Suma, tukiachana na yote nimekuona pia leo umekuja nyumbani kabisa.
Au ana rap vile Kichaga? Natokea chuga kinene tene, asituchanganye bwana Montra, atuache.
Hivi hivi ukimkuta mtu anakwambia, unajua Suma Mnazaleti bila ile ngoma yeye na Ommy Dimpoz, tusingekuwa tunamjua mpaka leo.
Mimi nilikuwa nisha rap, nilikuwa nina Agano Jipya na Stamina pale nyuma, nilikuwa napanda kwenye mastage mimi kabla ya Chukua Time. Everybody knows. Mimi nakaa kwenye ile ndio ilinipeleka Afrika, ile sio mjini, ile ilinipeleka Afrika Mashariki na Kati.
Lakini kama Chukua Time ndio imekuleta mjini baba. Wanasema kama usingekuwa na ile tusingekujua.
Nimeenda Burundi, nimeenda Kongo miaka ile, nimeenda Kenya, nimeenda sehemu zote tunajaza shangwe. Nilienda Malawi, umeona bwana Lilongwe na nini, Nyomi, watu wanabengi ile ngoma. So ni mziki ambao ulivuka mipaka.
Ommy Dimpoz asingekuwepo kwenye ile collab ingefika kilevel hiyo.
Inawezekana Ommy ndo korabo yake bora, hajawahi kuimba vile tena mpaka leo. Ommy ni msanii mzuri sana, amefanya makubwa, lakini unapotaja korabo za Ommy Dimpoz, sidhani kuna wimbo Omari aliimba kama Chukua Time.
Kwamba haja kuboost wewe peke yako, hata mwenyewe pia ulimboost.
Tulinyanyuka ile. Nadhani baada ya Chukua Time, Chukua Time ilitoka ndo wakati ambao inatoka Tukutane Tena Baadaye, na pale na shughuli ya Omari ndipo ilipoisha, kwa sababu pale ndo Omari alipothibitishia ulimwengu na Afrika Mashariki kwamba yeye ni noma. Sio, unanielewa vizuri? Pale ndo Omari Ommy Dimpoz alipoithibitishia Watanzania kwamba mimi sio mtu wa kawaida.
Sasa Suma si mpige dude jingine 2025 muondoke ndugu zangu.
Hapa nilipo nimemtumia message Omari, nataka nionane naye, naona hajajibu tokea juzi na namtafuta kweli kweli. Muda si mrefu nitaenda Salamanda kuonana naye na vikao naye kokote aliko. Nadhani umeniuliza swali zuri sana ambalo nakutana nalo sehemu nyingi. Suma, umeshaonana na Omari? Tokea nilivyorudi kwenye game mwaka jana, kila ninakoenda kwenye media kawaida, Suma umeshaonana na Omari? Najibu bado sijaonana naye. Sijaonana naye, sijaonana naye, sijaonana naye. So nadhani now ni right time ya mimi kumtafuta Omari kwa sababu nahitaji kuzungumza naye. Kuna vitu tuone tunaviwekaje, kwa sababu kinachoenda kutokea mwaka huu kwenye career yangu ya mziki hakijawahi kutokea tokea nilivyoanza.
Hivi mtu kama mtu maarufu hivi ambaye anajulikana kama Doto Magari tuchukulie mfano, ukamuona anaposti clip akiwa anakula na ukiangalia mwezi wa Ramadhani afu yeye pia ni mtoto wa Kiislamu. Mtu kama unaweza kumshauri kitu gani?
Niliona ile clip amekaa kwenye meza, amekaa kwake kwenye kochi, ameposti kuna chakula, oh tuishi maisha yetu, mimi si fake life na nini. Kidini ni mbaya. Kidini ni mbaya hasa kwa Muislamu, kwa sababu dini imefundisha hata kama una dharura. Kuna wale wanakuwa na dharura za magonjwa, lakini pia kuna watu wana dharura zingine mbalimbali ambazo zinaweza kuwafanya wasifunge. Hawatakiwi kuwaonesha waliofunga kwamba wao hawafungi. Hawatakiwi kula hadharani. Nadhani hiyo kidini kuna maelezo yake mengi yametolewa. Kwa hiyo nilivyoona ile klipu Doto akiwa anaongea bana hivi hivi hivi, sikupendezwa nayo. Nisiwe muongo, Doto ni brother, lakini mimi sikupendezwa nayo katika muda wa ibada. Hata kama alikuwa anafikisha ujumbe, anaongea ukweli, lakini hakutakiwa kufanya vile. Hakutakiwa kufanya, hata kama afungi ana matatizo mengine, hakutakiwa kuyaweka public.
Angefanya kitu gani ambacho mashabiki zake waelewe kwamba bwana yeye afungi na kwa njia sawa?
Yeye ni kioo cha jamii. Watu wako kwenye ibada, haufungi, kaa kimya. Anafuatiliwa na watu wengi. Kuna wengine wanampenda kwa dhati, kuna wengine hawampendi kwa dhati. Wale wanaompenda kwa dhati, wanaopenda matendo yake, wanapoliona lile wanaweza wakaacha wengine kufunga, wakiamini hata watu maarufu hawafungagi, na tumeambiwa na Doto tujiachie. Sijui unanielewa vizuri.
Bwana Suma, tukiwa tunaendelea mwezi mtukufu mambo mengi yanafanyika. Kabla ya mwezi mtukufu mambo ya harusi hapa wasanii yaliongozana na tumeingia kwenye mwezi mtukufu, lakini pia kuna ligi ambayo inaendelea na kule wasanii wengi, Konde Gang FC ndani, Kings Music FC ndani, Bad Nation ndani. Nikashangaa kuhangaika kwangu sijakutana na Suma, sura ya Suma Mnazaleti. Nikasema baba vipi kwenye mpira tena haupo hata tukishamaliza kupata futari?
Kwanza unapotaja wasanii wenye talent ya mpira Tanzania, mimi ni mmojawapo, japokuwa ni mtu ambaye sijawahi kutokea kwenye matukio ya timu ya Bongo Flava labda inapokuwa inacheza, au wasanii au watu maarufu wanapokuwa wanajumuika kwa ajili ya michezo ya football, mara nyingi sijapata nafasi za kwenda.
Tunaamini vipi?
Lakini mimi ni mtu wa football. Unapozungumzia mtu wa football Tanzania, katika wasanii mwenye talent ya mpira, mimi ni mmojawapo.
Kuzidi H Baba.
Mimi inawezekana sijamfikia H Baba, lakini mimi nimecheza mpira na watu waliamini wakati nacheza labda ningeweza kucheza kwa hatua kubwa zaidi hata kucheza ligi kuu. Mimi nimecheza timu moja na mtu mmoja anaitwa Waso Wiso.
Meneja Kimeja Kunta.
Waso Wiso. Waso Wiso yule sisi tulikuwa tunamuita Rama enzi zetu wakati tunakuwa, mimi nimekuwa naye yule mtaa mmoja. Waso Wiso alikuwa anakodiwa mpaka na international schools, anaenda Angola kucheza mpira. Rama yule.
Lakini nimecheza na mtu mmoja anaitwa Kevin Sabato, Kevin Kiduku. Nadhani sasa hivi yuko na Mungo. Amecheza timu nyingi Mwadui, amecheza timu nyingi Tanzania, Mtibwa wapi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini na mimi miongoni mwa vijana ambao wangecheza ligi kuu. Sijui unanielewa vizuri?
Nini kilitokea hapo ndugu yangu?
Nadhani Copa Coca-Cola ya mwaka 2007 kulikuwa kuna mchujo wa timu ya wilaya ya Kinondoni ulikuwa unafanyikia Ukombozi.
Muziki ukachukua nguvu.
Chama cha soka cha wilaya ya Kinondoni kinaitwa Kifa. Mimi Kevi Kiduku, Kevin Sabato na Lama Wasowiso, nadhani ni miongoni mwa watu ambao tulitoka kwenye mchujo mwishoni, katika watu wa mwisho mwisho kwenda kwenye kikosi. Na mimi ndoto yangu ilikuwa kuonekana kwenye TV. Nilikuwa naamini mpira ninaocheza nitaonekana kwenye TV. Nilivyoona ndoto za kuonekana kwenye TV zimekufa kwenye upande wa mpira, nikaamua kuacha mpira na nikauza viatu vyangu mwaka ule, nikaamua kuanza kuimba.
Ina maana na wewe tukuongeze kwenye listi ya Harmonize kwamba alitegemea kuwa mchezaji mpira lakini mwanamuziki at the same time. Abdu Kiba pale tunamuona tena na H Baba pia na Suma Mnazaleti tumeongezeka kwenye listi.
Kaka, mimi sifanyi mazoezi muda mrefu, labda pumzi na nini, lakini mimi ukinipeleka kwa ile Samia Cup pale, mimi siwezi kucheza dakika 10 kama Ibra hagusi mpira. Ibra akacheza dakika 10 hajagusa mpira mpaka akatolewa. Sasa mimi univishe jezi nisiguse mpira? Mimi nakamata, naweka, nashusha, natia kamba. Kinyamwezi, kwa sababu tena sina pumzi na ucheza mpira kistaa, ningekuwa nagusa tu. Mimi mtu wa boli ndugu yangu.
Kwa hii ligi ya wasanii nani umeona kipaji chake kimekufurahisha? Anajua kuupiga vizuri. Ali Kiba tumemuona pia, Harmonize tumeshamuona, Mario, nani ambaye kidogo umeona huyu ananivutia? Chino tumemuona.
Kwa mpaka sasa nadhani Ali anacheza vizuri japokuwa timu yake ilifungwa. Ali Kiba timu yake ilifungwa, anajitahidi. Konde hatuwezi kusema achezi vizuri kwa sababu timu yake imeshinda. Sasa timu inayoshinda afu uambie mtu ajui, mashabiki wa Konde Gang wanaweza wakaniandama wakanibebea vifaru vya mabomu.
Wanasema kiwango kimepungua siku hizi Harmonize.
Kutaka amenenepa, amekuwa bonge, wewe umuoni? Kwa bonge la mtu. Kwa hiyo ile weight ni ya mieleka, ni ya kina John Cena.
Kiwango cha mpira kimeshuka.
Yani ule mwili wa Harmonize sasa ni mwili wa mieleka. Kwa hiyo kiwango kweli kimeshuka body.
Sio kucheza mpira tena.
Body sio ya football, ile body ya mieleka. Yeah.
Sawa, Suma Mnazaleti bwana, nimefurahi sana baada ya kuona collab yako wewe na Lody Music na inafanya vizuri pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini moja ya clip ambayo ya nyuma kidogo kuachana na collab ya Lody Music, tuliona ulikutana na Rayvanny, Ali Kiba, na ni watu ambao walikuwa wanaonekana kwenye clip mkifanya nao majadiliano ya private. It means kama tulikuwa tunategemea kazi fulani. Nini kimetokea mzee wangu?
Baada ya kukutana na mtu kama Ali Kiba, mtu kama Rayvanny last year, lakini kufanya kazi na Chino, nilikuwa naangalia mwaka huu, mipango ya mwaka huu ni mikubwa zaidi. Ni mikubwa zaidi. Nadhani Mungu akipenda soon tutaweka wazi mipango ni ipi na nini. Kuna timu ya watu ambao naenda kufanya nao kazi, watu ambao wanauelewa huu mziki, wanaufahamu huu mziki, wanafahamu game inaenda vipi kwa wakati huu. Lakini pia nashukuru Mungu kutakuwa na support pia ya kakaangu nyuma ambaye hatuwezi kumtaja kwenye kamera. So tunaenda kufanya vitu kwa ukubwa right now, kwa ukubwa sana.
Suma, mimi nikuulize hili swali, ushakudhulumiwa kwenye mziki?
Kudhulumiwa kupo either kwenye show, either kwenye matukio, either kwenye digital. Makampuni mengi ya zamani tulikuwa tuna sign Spice, wamedhulumu wasanii ambao walikuwa wanashiriki kwenye kuuza nyimbo za watu, caller tune na vitu vingine. So kudhulumiwa lazima ukutane nako unapokuwa kwenye muziki.
Wewe unakumbuka ulidhulumiwa shilingi ngapi ambapo ilikuuma? Najua tunadhulumiwa sana lakini
Nilishawahi kudhulumiwa na kampuni fulani milioni kama 16.
ilikuwaje?
Siwezi kuitaja direct ni kampuni gani, lakini nilishawahi kudhulumiwa kiasi kikubwa cha fedha kwa kazi yangu ya muziki. Kwa kazi yangu ambayo ilikuwa ni haki yangu na nini. So ufuatiliaji, unajua mambo yanayohitaji process za kisheria, wanasheria na nini. By that time nikaona ngoja nipuuzie, unajua nipuuzie. Na wakati ule nao serikali ilikuwa haijatoa sana macho kwa wasanii miaka hiyo kidogo ya nyuma. Right now ingekuwa ni wakati huu nadhani ningesimama, ningeongea, serikali ingeona, kwa sababu serikali inashirikiana na wasanii sasa hivi kwa ukaribu zaidi, tofauti na miaka kidogo ya nyuma iliyopita.
Okay, una lipi la kusema juu ya tetesi ambazo zinaendelea mitandaoni kuwa D Fighter amewadhulumu watu pesa nyingi sana baada ya kwenda kwenye show huko Gairo? Hiyo kauli unaweza ukaiongeaje?
Mimi pia nimeona hiyo posti, D Fighter ameposti kama ambavyo mmeniuliza. Lakini nimesoma maelezo ya D Fighter, nimepata nafasi pia ya kufuatilia alichokiongea ma feeling. Nimeoanisha D Fighter ameweka na picha pale, picha kabisa, video. Sasa nikajaribu kujiuliza, mtu ambaye tunaambiwa amekimbia na begi la hela kwenye show, lakini wakati huo ukiangalia video na show unaona uwanja haujajaa. Uwanja una mapengo, yani nusu na robo ya uwanja uko wazi. It means kuna watu walioingia pale ni robo. Sasa najiuliza kwa akili ya kibinadamu, begi la hela alikimbia nalo vipi? Yaani hela hizo ni zipi? Ni za viingilio au labda kulikuwa na hela zingine? Kama ni hela za viingilio, ule umati ulioko pale uwanjani siamini kama ulikuwa unaweza kujaza mabegi ya hela. Ukiangalia zile clip na picha alizoposti D Fighter ya.
Unataka kusema kwamba hii story imetungwa au wanamsingizia D Fighter?
Inawezekana unapoishi na watu, kuna watu pia wanakuwa na malengo mazuri na wengine wanakuwa na malengo mabaya kwenye maisha. Unaweza ukaanza kufanya plani na watu nzuri, baadaye ikawa mbaya kutokana na yaliyotokea. Mimi nadhani changamoto zimekuja baada ya show kubuma. All in all, ukiangalia zile clip na picha unaona show ilibuma. Na matarajio yanaonekana baada ya show kufanikiwa ndio wasanii wangelipwa. Sijui unanielewa eh? Inaonekana show ingefanikiwa, wasanii wengine ambao walikuwa fedha zao wanadai wangelipwa.
Lakini kwa watu wengine wanajiuliza kama D Fighter hajanyooka hivi, alikuwa anafanya kazi na Marioo, mara Marioo kamwama, alikuwa anafanya kazi na Fina, Fina kamwama, sasa hivi tunasikia tena mambo ya kukimbia na begi la hela. Alafu kuna comment pia ya Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi, ameandika kuwa huyu D Fighter ameshakimbia na milioni 3 yangu. Yaani kwamba D Fighter ashakumdhulumu Diva milioni 3.
Mimi upande wangu naielewa tasnia zaidi. Nimekaa humu for 15 years or 16. Miaka 15, 16 inatosha kujua tasnia yetu ina changamoto nyingi. Unapogombana na mtu ambaye unafanya naye kazi, hasa msanii, kumbuka msanii ni mkubwa kuliko wewe meneja. Msanii ana fan base, msanii ana watu wengi wanamonitor, wanamuangalia. Kwa meneja unapogombana na msanii, msanii atakalolisema kwa wananchi au watu wake wa karibu linachukuliwa kama ndio sahihi. Meneja huwezi kushindana na msanii, huwezi kushindana na tuhuma kutoka kwa msanii, kwa sababu msanii ni maarufu kuliko meneja.
Unahisi D Fighter hajanyooka au wasanii wao hawajanyooka?
D Fighter mimi nadhani sijui nini kimetokea kwa watu wanaofanya nao kazi, lakini all in all kwa ninavyomfahamu mimi namuona D Fighter amenyoka. Mimi upande wangu D Fighter namuona amenyoka. Nilishapata nafasi ya kukaa naye kuzungumza mambo mengine ya kawaida, kujadili mambo ya mziki, unavoenda na nini. Simuoni kama ni mtu mwenye matatizo.
Neno la kushauri kwa Mafeeling pamoja na D Fighter kuhusiana na hizi tuhuma kwamba D Fighter amekimbia na begi la hela.
Neno la kushauri kwa Mafeeling na D Fighter, wakae chini, waangalie walikoseana wapi, waweke sawa, kwa sababu walianza vizuri. Walianza vizuri wakapelekana mpaka huko kwenye show na vitu vingine, yametokea haya. Wakae chini kama vijana, kuliko kuchafuana, kuliko kutiana ubaya kwenye maisha. Wajaribu kuona walikoseana wapi, waweke sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.